Maana ya kwamba wakienda kushindana michuano ya kimataifa, hii sio timu ambayo inaweza ikaisaidia Young Africans kufanya vizuri kwenye soka la kimataifa.
Mm.
Na sehemu pekee ambako sasa hivi Young Africans wamebakiza ni soka la kimataifa. Kwa misimu miwili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wameprove kwamba wana uwezo wa kushindana dhidi ya timu yoyote.
Mm.
Sasa kuelekea kwenye mechi za kimataifa wanahitaji kuwa na nguvu zaidi ya
Siingizi mkono.
Mm.
usajili.
Haionekani sasa.
Na kwenye kikosi chao Metacha Mnata kwenye eneo la goalkeeping ataondoka kama golikipa wao, na kuna tetesi ambazo zilikuwa zinamhusisha Yona Amos, golikipa wa kikosi cha Tanzania Prison msimu uliopita, ambaye alikuwa amefanya vizuri, miongoni mwa magolikipa vijana waliofanya vizuri ni pamoja na Yona Amos.
Mm. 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 Mm.
Sasa Yona Amos usajili umeonekana kuwa ni ngumu sana kumpata, kwa maana kuna 50 kwa 50 kwenye sajili ama kwenye soko la usajili huwa kuna zile almost done, lakini kuna zile 50 kwa 50.
Mm. Mm.
Yona Amos ni 50 kwa 50. Sasa kwenye kutengeneza option ya kupata mtu mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Metacha Mnata, wakaenda kumapproach Khomeini Abubakar aliyekuwa golikipa wa Singida Fountain Gate, sasa hivi yuko Singida Black Stars.
Mm.
Kwa hivyo yule ni golikipa ambaye wanaweza wakaja wakamhitaji kwenye eneo lao, lakini Augustine Okrah ataondoka kwenye kikosi chao na wana Beckham United ambaye walimchukua Augustine Okrah kule, wenyewe pia wametaka kumhitaji wao.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna maeneo mengine ambayo wataongeza nguvu Young Africans kuelekea msimu unaokuja. Eneo la ushambuliaji kuna 50 kwa 50 kwa Joseph Guede.
Mm.
Kuna baadhi ya viongozi wanamhitaji endelee kubaki, kuna wengine wanasema bado hajadeliver, kwa maana ya kwamba bado hajaonesha kile ambacho walikuwa wanakihitaji, ingawaje mwishoni mwa msimu alionekana gari limewaka kuwa vizuri zaidi.
Mm. Iko vizuri.
Kwa hivyo lile eneo lingine wataongeza nguvu.
Mm.
Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize hawaaminiki na kocha Miguel Gamondi.
Na Clement Mzize.
Ndio maana msimu mzima wametumia hawajatumia mshambuliaji pase, walikuwa wanatumia kimkakati, na maeneo ambayo yamezalisha mabao mengi kwa msimu uliopita ilikuwa ni eneo la kiungo.
Guede umemzungumzia.
Joseph Guede sio mshambuliaji mzuri, lakini pia si mshambuliaji mbaya.
Mm.
Anaweza akakupa kile ambacho unakihitaji kwenye mechi ambazo zenye intensity ndogo, zile mechi za rahisi, mechi nyepesi. Lakini kwenye mechi ngumu bado si mshambuliaji ambaye anaweza akakupa kilicho bora.
Mm.
Na kwenye kusajili mshambuliaji kuna vitu ambavyo unaviangalia. Kitu cha kwanza, historia ya mshambuliaji. Kitu cha pili ni kiwango chake cha hivi sasa.
Mm.
Lakini kitu cha tatu ni mwendelezo wake na staili yake ya kiuchezaji.
Mm.
Joseph Guede ni mshambuliaji anayecheza tu na mstari wa mwisho wa mabeki. Kwa hivyo hii sio sehemu ambayo inakuonesha kama ni mshambuliaji hatari.
Mm. Mm.
Historia yake kwenye vikosi vyote alipotoka huko, hakuna sehemu ambako ameenda misimu miwili mfululizo akiwa amefunga zaidi ya bao 10.
Mm.
Kwa hiyo ni sehemu nyingine ambayo inakuonesha sio mshambuliaji hatari, lakini sio mshambuliaji mbaya, kwa sababu hapa kwetu hata mshambuliaji akiwa mzee kiasi gani anaweza akafunga.
Mm.
Hamis Kiiza msimu uliopita amecheza kwenye kikosi cha Kagera Sugar. Yule ni mshambuliaji ambaye amecheza muda mrefu sana kwenye kikosi cha Young Africans Simba. Lakini kuna wakati Simba ilikuwa inamng'ang'ania Emmanuel Okwi aendelee kuwepo kwenye kikosi chao. Young Africans pia ni kwa sababu ligi yetu hata uwe na umri mkubwa bado unaweza ukafanya vizuri, kwa sababu vijana hawajajitambua, hawawezi kufanya vizuri.
Mm.
Simba imeachana na Shaban Idi Chilunda ni kwa sababu kijana yule, lakini ameshindwa kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco ambaye msimu mzima hakucheza kwa kiwango chake kilichokuwa bora.
Mm.
Lakini tuna washambuliaji kama akina Hamisi Tambwe wamecheza hapa wakiwa na umri mkubwa kabisa, lakini wamefanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kwa Joseph Guede, kwa umri aliokuwa nao, staili yake ya kiuchezaji, historia yake huko alikotoka, sio mshambuliaji hatari. Lakini pia hata historia kwenye hizi mechi za ambazo amecheza Young Africans, sio mshambuliaji hatari.
Mm.
Ikitokea ni vile tu ameprove akiwa hapa Young Africans. Young Africans pia ilishai kumsajili Azarius Kambole ambaye sasa hivi amewaingiza kwenye madeni.
Mm. Mm.
Azarius Kambole hakuwa mshambuliaji mzuri by then wanamsajili. Kwa hivyo hata Joseph Guede hajawahi kuwa mshambuliaji mzuri. Hivi sasa si mshambuliaji mzuri, lakini kwa ligi yetu si mshambuliaji mbaya.
Kwa ligi yetu si mshambuliaji mbaya. Hapo.